Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye AYO TV Entertainment. Na of course kazi yangu ni kukupatia exclusive stories kuhusiana na mastaa mbalimbali, either awe upcoming artist au star ambaye tayari anafahamika. By the way, my name is Bina Kasembo and leo ninaye msanii ambaye anakuja vizuri kwenye game ya Bongo Flava, ambapo katoa wimbo wake mpya alomshirikisha msanii Belle 9. So tusikie kutoka kwake ilikuwaje mpaka akafanya collabo na Belle 9 sio msanii mwingine and all that.
Mimi ni mtu wa Morogoro, mji kasoro bahari. Mziki nilianzia sehemu moja inaitwa Ifakara, ni huko huko Morogoro lakini ni vijijini. Nilianzia huko. Nilianza na kudansi. Nilikuwa napenda kudance dance, ikafikia muda nikatamani kuimba. Nikaimba, nikaja mjini sasa Morogoro mjini, nilikuwa naishi na mamangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Pale ndo nilipokuwa naanza kuwaso sasa, kwa sasa nataka niimbe, nifanyaje ili niweze kuimba. Kipindi hicho tayari Belle 9 ameshasogea tayari. Ilikuwa ni ndoto yangu pia kufanya naye nyimbo Belle. Kwa nilikuwa na hustle studio za kule kule Morogoro, nikafanya kazi. Mwisho marafiki zangu wengine wakanishauri, bwana nenda mjini kama unataka kufanikiwa, nenda Dar kwa sababu kila kitu kipo Dar es Salaam. Ilichukua muda kwa sababu mimi nilikuwa nasoma kule. Baada ya kumaliza shule ndo nikaja Dar kuhangaika na muziki mpaka leo niko hapa. Kwanza kabla sijatengeneza muziki, Belle 9 aliniambia, nilimwombaga collab nyuma, akaniambia ukitaka turekodi wimbo, tengeneza wimbo mzuri, tutafanya fresh tu. Nikamwambia poa, kwa nilikuwa na mtihani huo wa kurekodi nyimbo nzuri. Nikarekodi nyimbo ile na nilijua moja kwa moja kwa humo Belle atafaa. Ndio maana nikamtumia kusikiza na yeye pia akawa hivyo hivyo, akasema humo kweli humo naweza nikakaa.
Okay, kwangu mimi sio mara zote na watu wanafuata utaratibu yani. Mara nyingi unakuta kazi zinanifikia, sometimes napita pita YouTube au kwenye studio tofauti nakutana na kazi za wasanii ambao bado watu hawajawafahamu. Yes, kwa hiyo niko nao in touch sana yani. Sa huyu Brown kwangu mimi sikuwahi kumcharge kwa sababu nilivutiwa na kazi zake before hajaniambia tufanye kazi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu. Ila kwa kawaida ndio inakuwa hivyo. Yaani mara nyingine unakuta sasa labda umebanwa na kazi zako, unatakiwa ustopishe kazi zako uende kufanya kazi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ile time ambayo unatoa kwenda kufanya kazi ya mtu mwingine, unastopisha vitu vyako, ina maana sasa lazima mtu akupei. Yes, mambo ya transport nini hivyo, muda ambao utakuwa studio, ile studio time. Yes. Cha tofauti kwa Brown na wasanii wengine ni style ambayo anatumia kwenye track zake. Yaani unajua kuna wasanii wengi lakini wengi wanafanana kiukweli. Yaani kupata msanii ambaye anaimba kama yeye ni wachache sana. Na ndio maana watu wanakuwa na kauli ya kusema kwamba wakali tunahesabika. Yaani ukimsikiliza huyu bado kama huyu. Yaani, lakini Brown yeye anaimba kama yeye, lakini pia melody ambazo anatumia pia ni za tofauti. Yaani ukisikiliza usikii kama hii kitu amebite same, kwa sababu kuna hilo tatizo pia. Watu wanasikiza miziki alafu wanaimba kama ile miziki ambayo wameisikia. Lakini Brown hayuko hivyo. Lakini pia kwa umri kama huu mimi nilikuwa bado niko Morogoro, lakini yeye ametoka huko na producer wake amekuja huku na wote ni maomboy wangu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida lazima uwasupport, yani hata kama angekuwa hatoki huko, lakini kwa umri kama huu ameweza kuja huku kapata studio, kitu ambacho hata mimi sikuwa nimekiweza, yani hivyo rahisi yani. Kwa hiyo namuona ni mtu ambaye ana moyo na kitu ambacho anakifanya na ana nia kabisa ya kufika pale. Kwa hiyo ni katika kujaribu kumsupport ili asogee.
Hakuwa na urahisi. Belle 9 ni msanii mzuri. Ukiwaongelea wasanii wazuri, ni kama ukiambiwa na mimi yupo katika list la wasanii wangu wakali. Kwa hiyo ndo maana nilianza kufanya naye kazi kwa sababu ilikuwa ni dream yangu kufanya naye kazi. Niliwaza kama nikimkosa Belle 9 nitafanya mwenyewe, nitaipeleka mwenyewe. Yaani kitu ambacho niko nacho najiona na utofauti na wasanii wa Bongo Flava. Wasanii wote na utofauti nao, kuwa na kitu cha ziada ambacho naweza nikakiweka katika muziki na watu wakaniangalia pia. Ya hicho pia ndo kimenipa moyo wa kufanya muziki. Hiyo management yangu mimi nilipata kwanza kupitia Instagram. Walikuwa wamenitumia message kuwa tunapenda unachokifanya, napenda muziki wako, wananifuatilia in short. Nahisi nimewaconvince kutokana na kazi zangu, kwa sababu walinipa mtihani kuwa hebu tumie nyimbo ambazo umewahi kufanya.
Walivyoniambia hivi, mimi na nyimbo nyingi, muda mwingi nakuwa niko studio, niliwatumia nyimbo hata 50 zinafika, yani. Nyimbo nyingi sana. Kwa wakaona huyu mtu yuko serious. Alafu kingine walinijaribu kuwa naweza tukakutumia mkataba ukausaini, ikiwa wao wapo USA, mimi niko Tanzania. Nikaambia naweza, ni mkituma hata sasa hivi na saini na urudishe. Wakanitumia mkataba kweli, nikausaini, tukausoma, nikausaini, tukawarudishia. Itakiwa si tusafiri, la wao ndo wamekuja Bongo kunifanyia video. Tumefanya video kama 4 hivi. Kwa nahisi kazi zangu tu, uzuri wa kazi zangu ndo maana wameweza kunifuata huko. Niliwaamini kama wao walivyoniamini mimi, kwa sababu wao hawakuniogopa mimi, walikuwa open na mimi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa na vihitaji kabla ya kukutana nao vilikuwa vimetimia. Ndio maana nikaona okay, hawa jamaa wako serious, naweza tukafanya kazi. Kitu cha kwanza walikuwa wameniahidi kuwa tutakufanyia video. Hicho ndio kitu cha kwanza, tutakufanyia video, then kwanza tutaonana. Tukishaonana tutaongea vizuri, tutakushutia video. Hivyo vitu vyote vikakaa kwenye process kweli. Wakaja Tanzania tukashoot kweli video. Kwa hiyo kuna vitu vingine wamenipromise mimi na viangalia nione vinakaa vizuri, kwa sababu kuongea ni tofauti na vitendo. Ya, kwa hiyo nawasikilizia vitu ambavyo wameniahidi vikae sawa, ila kuhusu deni la video ishashoot mpaka hivi sasa hivi niko hapa AYO TV. Hii idea nilikuwa nimeiandaa kwa sababu nilikuwa niko mwenyewe. Belle alikuwa hayupo. Yeye mwenyewe jina limemsurprise. Linaitwa Jeje. Nini Jeje? Ndo nikamuelekeza, kumbe hivi. Nilikuwa niko mwenyewe, nikawa nataka nitafute neno fulani ambalo nikiwaletea watu kuanzia neno watajiuliza hiki kimeimbwa nini. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza. Sikutaka niite labda nisamee, labda nimekukosea. Niliona kama ingekuwa iko hivi sana. Kwa hiyo nikaweka neno ambalo linaweza kanisaidia pia kupata interview. Nimezungumzia kuamini ni mwanaume ambaye naishi na mke wangu kabisa. Nimeoa, niko naye, lakini imefikia muda nimebadilika tu ghafla. Yeye mwenyewe hajui kwa nini nimebadilika. Kwa nimeanza ulevi, nimeanza mtu wa maklab, silali nyumbani, sometimes naweza nikakaa wiki nzima sijarudi nyumbani. Kwa hiyo nimegundua kuwa nilikuwa nateleza zile sehemu zote, sifanyi fair, analia binti wa watu, ndo nikamwimbia hivyo. Wimbo wangu unaitwa Jeje, nimefanya na Belle 9, so naomba support kutoka kwa Tanzania, mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri. Hakuna Brown Punch, hakuna Belle 9 bila wao. Wimbo wangu unapatikana YouTube kwenye channel yangu, unaandika pale Brown Punch featuring Belle 9, pia YouTube unapata. Instagram natumia jina la Brown Punch hilo hilo, Facebook Brown Punch, kote Brown Punch. Naomba support kutoka kwa Tanzania.
Usije ukachaparapa mwenzako, mimi nakupenda eh. Matusi kukunyanyasa yote shauri ya pombe. Baka machozi yanatoka nkikumbuka mvokutesa eh. Usiku na ningoja hujalala bize na pombeka eh. Sikuthamini upendo uwe umekula umelala njaa, nilichoamini mwenendo na kwenda ni mzuri. So please I'm sorry my love, never let you go. Umevumilia vingi, nimekosea vingi, nina makosa mengi.
Makosa mengi nisame, nilichezea shilingi kwenye shimo la choo, napiga magoti nisame. You dey make me king, don't let me down, baby don't let me down, don't let me down.
JJ, JJ, JJ,
Ndo maana kung'ang'ania, you dey make me king, don't let me down, baby don't let me down.
JJ, JJ.
Na huyu alikuwa ni Brown Punch. Endelea kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification pindi kila story inapokuja. Hii ni AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasambo.